Wake up, Chai. You're having a nightmare.
Kauli mbiu yao inasema, ukimuumiza msichana basi umemuumiza shetani. Ni katika hii hapa shule ambayo inaongozwa na mfumo dume. Msichana katika shule hii hapa hana sauti wala hathaminiki hata kidogo. Anachukuliwa kama bidhaa tu na sio binadamu. Wavulana wa shule hii hapa wana kundi lao kabisa ambalo linajiita Wandavako. Ili hapa ni kundi maalum kabisa la kupambana na wasichana ambao wanajifanya kimdomo mdomo. Yaani ukijiona tu ni msichana na upo mbele ya wavulana, basi jua hupaswi kuongea chochote kile. Zaidi zaidi unapaswa kufunga domo tu. Hata mwalimu akiwa darasani anafundisha alafu akauliza swali, msichana hatakiwi kujibu. Inatakiwa waache wavulana pekee yao ndio ambao wanatakiwa kujibu. Kundi hili hapo la wavulana ambalo linajiita Wandavako linaongozwa na huyu hapa jamaa ambaye anajiita Mati. Huyu hapa jamaa ni katili alafu anajiamini kama Idi Amini, mpaka walimu wenyewe wanamuogopa. Mbele huyu hapa jamaa hata mwalimu mwenyewe akileta za kuleta anapewa kipigo na sante juu, alafu anashushia na Mountain Dew. Wavulana wote katika hii hapa shule wana roho mbaya za kibedui, isipokuwa tu huyu hapa jamaa peke yake. Ni mchezi fulani hivi mpole, mstaarabu, ana heshima na ana sifa zote za kuwa mchungaji. Ni uvivu tu wa kufungua kanisa. Lakini pia huyu hapa jamaa na mdogo wake ambaye anaitwa Chai wanasoma shule moja na darasa moja. Kutokana na kwamba hana uwezo wa kumtetea mdogo wake dhidi ya mijitu ya pale shuleni, akamwambia mdogo wake akiwa shuleni awe anafunga mdomo asipende kuongeongea, na hiyo hapo ndio itakuwa salama yake. La sivyo yule jamaa kiongozi wa Ndava atamnyofoa mishipa ya falopia. Hakika hapa majamani masonko, maana yameitawala shule kama vile ya bibi yao. Kama ni msichana alafu majamaa akakwambia kwamba anataka utamu, basi lazima tu utoe. Ukikataa unakula kofi unavimba paja na hakuna kukupa faraja. Mdau hapa mwalimu akiwa anapigisha pindi akafundisha we, alafu mwishoni akauliza swali. Sasa kuna huyu hapa bibi ambaye anaitwa Keti. Yeye ni mwanafunzi mpya hapa shuleni ndo amefika leo hii. Kwa hiyo akawa juu taratibu hapa shuleni kwamba unaendaje endaje. Lakini pia hajui kama msichana haruhusiwi kujibu swali hapa shuleni. Jukumu la kujibu maswali ni wavulana pekee. Keti watu bila kujua si akanyosha mkono na kujibu swali. Oh, makosha. Baadaye baada ya kipindi kuisha, Mati akamfuata Keti. Akamuuliza amepata wapi mamlaka ya kujibu swali darasani na wakati yeye ni msichana tu. Amekatia kibali? Bibi Keti akawa anamjibu Mati bila kujua kwamba Mati ni nani hapa shuleni. Mati alikasirika na kumpasulia Bibi Keti soda mwilini mwake. Wakati huo kakake wa Chai alikuwa anashuhudia kile kitu ambacho kinaendelea hapa. Akamfuata Keti na kumpatia pole kwa kile ambacho kimetokea. Anasema huyo hapo jamaa ndivyo alivyokuwa, inabidi tumvumilie. Keti akaona hiki ambacho amefanyiwa si sawa kabisa. Akaamua kwenda kwenye ofisi ya mwalimu wa nidhamu kushtaki. Cha kushangaza mwalimu wa nidhamu akawa tena eti anamtetea Mati, wakati Mati ndo ambaye ana makosa. Hii hapo ni kwa sababu walimu wenyewe wanaogopa kipondo kutoka kwa Mati. Mwalimu anasema hicho hapo alichokufanyia mbona hapa shuleni sio kosa, ni kawaida tu. Kwa hiyo tuliza munkari bibi. Wanafunzi katika hii hapa shule wana mamlaka kuliko hata walimu eti. Mara waende sehemu ambazo wasichana wanaweka nguo zao, wanachukua chupi zao na kuzichana na mkasi. Mara wamwagie chili kwenye taarabu, wakati wasichana watu hawajafanyia kosa lolote lile, lakini limradi tu waishi kwa tabu kama ngedere. Chai akamfuata Keti na kumwambia kwamba kama anataka endelee kukaa kwa amani hapa shuleni, basi afunge mdomo wake na akae mbali kabisa na hizo njemba, la sivyo cha moto atakipata. Lakini Keti akakataa kata kata kulikalia kimya swala hilo. Na kama ambavyo unajua Keti asili yake ni Mnyakyusa tena Watukuyu, na vile Wanyakyusa ambavyo wapendi kuonewa, Keti hakutaka kabisa kukubali kwamba swala hili hapa liishe hivi hivi kijinga jinga. Anasema kulikalia kimya tatizo sio njia ya kulimaliza, bali ni kuliacha liendelee kukua na baadaye kuwa tatizo kubwa zaidi. Da, kweli ujinga mzigo. Kwa jinsi ambavyo Mati ametawaliwa na mfumo dume, akawa hataki hata kumuona mchumbaki akiwa amebeba vitabu. Anaamini kwamba mchumbaki akibeba vitabu basi ataenda kusoma, atakuwa na akili nyingi alafu atamzidi yeye. Kwa hiyo hicho kitu alikuwa akitaki kabisa Mati. Anasema hapa shuleni msichana haruhusiwi kuwa na akili kuliko mvulana. Kwanza hiyo hapo ni laana. Na ndio maana Biblia inasema kwamba sisi hapa ni kichwa, nyinyi mkia. Sasa inakuja tena nyinyi hapa mikia mnataka kuwa kichwa na sisi hapa kichwa tuwe mikia. Pumbavu sana wewe. Wasichana shule hii hapa nakwambia wanalia na kusaga meno. Wanaonewa, wananyanyaswa na kupewa vitisho vya hapa na pale. Huyo hapa kakake wa Chai ni mtu fulani hivyo mwenye wema kama Sepetu. Yeye wala hakuwa anawatendea wasichana mambo maovu. Na ikitokea labda ametenda mambo ambayo sio, basi jua sio kwa ridhaa yake, bali kulazimishwa na hapa kundi la Mati. Tabia yake njema ambayo yuko nayo ikaanza kuwavutia wasichana kibao. Akajikuta anapendwa na bibi Keti. Mama Chai anaingia chumbani kwa mwanae anamkuta mwanae amekaa kinyonge. Akawa anamuuliza, vipi mwanangu, mbona umekaa hivyo kinyonge? Bibi Chai anasema ni mama huko shuleni nakwambia tunaishi kama maninja. Ukichelewa dakika moja tu asha kuchinja. Mfumo dume ndio umetawala, si wasichana huko shuleni na tunaga hata sauti. Yaani hapa nawaza jinsi gani ambavyo tunaweza tukajikomboa dhidi ya wapo mfumo, lakini nakosa jibu mama. Ni hapa ndipo mamake akampatia mbinu ya kuweza kujikomboa na mfumo dume ambao uko shuleni kwao.
Akamwambia mnatakiwa mchapishe mabango na vipeperushi na mfungue blogi ambayo mtakuwa mnachapisha matukio ambayo yatakuwa yanaonyesha jinsi gani ambavyo mnanyanyasika hapo shuleni kwenu. Maana kwa kufanya hivyo watu wa haki za binadamu wataona matukio na itakuwa ni rahisi zaidi nyinyi hapa kusaidika, maana ushahidi tayari watakuwa wako nao. Ila mkiendelea kukaa kimya, nawaambia mtateseka miaka nenda miaka rudi kama vile shetani. Bibi Chai bila hata kuchelewa akachukua PC na kuanza kutengeneza blogi ambayo atakuwa anachapisha matukio maovu ambayo wanapitia hapo shuleni kwao. Na kama ilivyo kawaida, wenye Nyakyusa mambo ambayo wanaweza kuyasolve wenyewe waga wamwachii kabisa Mungu. Wanayamaliza wenyewe. Maana kumwachia Mungu swala ambalo mwenyewe binadamu unaweza kulisolve huko ni kumsumbua tu Mungu. Wavulana wakiwa hapa stejini wanasherehekea ushindi wao mpira wa miguu. Keti akapanda stejini na kumwagia Mati soda. Yapo yote ni kwa ajili tu ya kulipiza kisasi kwa yale ambayo alifanyiwa siku ile. Wasichana wote wakaungana na kuanza kupinga mfumo dume ambao upo hapa shuleni. Maana wameshachoka kuonewa, kunyanyaswa na kupewa vitisho vya hapa na pale. Mabango na vipeperushi vikaanza kubandikwa kona zote za shule, na video za manyanyaso na maonezi zilikuwa zinarekodiwa na kupostiwa kwenye blog ili ziweze kuonekana dunia nzima. Mati akiwa hapa kwenye gari na rafiki zake, anaingia kwenye mtandao na kuta kuna video ambayo inamuonesha akiwa anamnyanyasa msichana. Video hiyo ikapata like na comment kibao ambazo zinamtukana Mati kwa hicho kitendo ambacho amekifanya cha kuwanyanyasa wasichana. Da, Mati mbona hapa alipagawa, stress zilikuwa zimejaa mpaka usoni. Alafu sasa kesho ndio ilikuwa siku ya kuchagua viongozi wapya hapa shuleni. Kwa hiyo hizo video ambazo zinapostiwa mtandaoni zinampunguzia CV yeye kuwa kiongozi. Maana kwa upande wa wavulana alikuwa anagombea yeye, na kwa upande wa wasichana alikuwa anagombea Bibi Keti. Wakiwa hapo wanawaza kitu gani wafanye ambacho kinaweza kuwafanya washinde katika uchaguzi wa kesho. Mara wakamuona Keti kwa mbali akiwa anakatiza, wakamteka, wakampa kichapo cha kufa mtu, na kisha wakamficha ili kesho kuna uchaguzi asiweze kuonekana. Wamefanya hivyo kwa sababu wanaamini kwamba kama Bibi Keti atakuwepo, basi Mati atatangaza kuwa mshindi, kwa sababu Mati atakuwa na mpinzani mwingine zaidi yake yeye kama yeye. Ile siku ya kesho ambayo ni leo tayari imeshawadia. Muda wa kupiga kura tayari umeshafika, lakini Keti haonekani hapa. Wanafunzi wenzake pia kila ambapo wanajaribu kumpigia simu hapatikani. Hofu na mashaka zikawajaa, wakabaki wanajiuliza pia wakishangaa. Wanajiuliza mwenzetu yuko wapi? Maana Keti ndo tumaini pekee kwa upande wa wasichana. Wanaamini kwamba wakimchagua Keti basi yale pale manyanyaso na mfumo dume lazima utaisha tu katika hapa shule yao. Mwalimu kuona Keti mpaka muda huu hapa bado hajafika, akaamua tu kumtangaza Mati kama mshindi. Lakini Chai akapita mbele na kupinga vikali hapa matokeo ambayo yametolewa hapa. Anasema hapa matokeo sisi hapa kama wasichana tunayapinga kwa sababu hayajafuata zile pale taratibu ambazo zimewekwa. Mnawezaje kumtangaza mtu mmoja kwamba ameshinda wakati mtu mwingine haonekani? Kwa nini msisubirie hata siku nyingine tuahirishe uchaguzi mpaka ambapo atapatikana ili tuweze kuweka usawa katika mzani? Chai akiwapo endelea kuongea, mara ujumbe wa simu ukaingia kwenye simu ya kila mtu ambaye yuko hapa. Ile wanaangalia wanakutana na video ya Mati akiwa anamtesa Bibi Keti kwa kumuumiza vibaya. Punde si punde, mara ghafla tu kakake Chai akawa anawasili hapo eneo akiwa na polisi. Kumbe hata zile pale video ambazo zinamuonesha Keti akiwa anateswa na Mati, yeye ndo mtu ambaye amezivujisha na kwenda kuita polisi waje hapo kumkamata Mati kutokana na yale pale matukio ya kuwadhalilisha wasichana ambayo yametokea katika hii hapa shule. Na kweli Mati akakamatwa na kwenda kuhukumiwa miaka kibao gerezani. Bibi Keti akiwa amelazwa hospitali, wenzao wakaja kumuona na kumpatia pole. Wakiwa wanapiga story, wanacheka, wanafurahi, wanaenjoy ushindi ambao wameupata. Na hapo ni kwa sababu waliamua kuungana kwa pamoja na kuweza kupinga mfumo dume ambao ulikuwa katika shule yao. Na leo wapo huru kabisa, wanaenjoy tu, na wapo na mwisho kabisa bwana letu ili hapa.